Taswira katika hospitali ya rufaa ya Baringo iliyoko Kabarnet ni hii. Wagonjwa waliofika hospitalini wamesalia kusubiri kwa foleni, wasijue ni lini watahudumiwa. Na anayebahatika kupata huduma hizi, kinachomsubiri ni ukosefu wa dawa. Mateso kwa mgonjwa hayajakomea hapo. Inawabidi wanunue dawa kwa bei juu katika maduka ya dawa yaliyotegeshwa nje ya hospitali.
Mambo ya kwenda Iten, sijui mambo gani. I want to promise you, in the next 6 months hakuna mtu anaenda Iten kwa madawa. Hakuna kwenda Iten kwa matibabu. Hakuna kwenda Iten kwa CT scan.
Chumba hiki cha kufanya uchunguzi kimesalia mahame kwa miaka 2 sasa. Mashine ya CT scan iliharibika na hakuna wa kuitengeza. Viongozi wakiongozwa na seneta wa Baringo William Cheptumo na spika wa bunge la kaunti Vincent Kemboi wamesema kuwa yanayoshuhudiwa katika hospitali ya rufaa ni aibu.
MCAs, if these are not operation, if you are not working, kiboko ni ile ile. And we are not threatening you. Tunaambia msipofanya kazi, sisi ndio tuliwapatia hiyo kazi. We approved in the house. Na mkikataa kufanya kazi, tutawatoa, tuwaambia kama tutafutie watu wengine.
We will never rest until Baringo Referral Hospital becomes functional in accordance with the standards of our health sector.
Aidha, wanadai ukosefu wa dawa hospitalini ni kutokana na wizi unaoendelea.
Hiyo dawa inachukuliwa inaenda kupelekwa huko kwa sababu wao wamejua wamepeleka dawa pale, wanaenda kupata profit yao pale. Pesa ya Baringo si ya kuchezea.
Takriban wiki moja iliyopita, daktari na mhudumu wa matibabu walipatikana na hatia ya wizi wa dawa katika hospitali ya rufaa ya Baringo. Kandarasi zao za kazi zilitupiliwa mbali na kupigwa kalamu. Winnie Tuitoek, runinga ya K24.